BMG pamoja daima.
Awali ya yote sasa kwa kuwa nimekuja nikimwakilisha bosi wangu, na mimi ninayo ya kwangu ya binafsi ambayo nitaanza nayo. Nianze kwa kulishukuru shirika la Kivulini. Nadhani huyu ni mdau mwerevu haswa hadi kufanikisha shughuli hii. Mtaungana na mimi kwamba wote tuko hapa ni kwa ajili ya mwenzetu huyu aliyeona mbele labda kabla yetu, na kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wakaona wafanikishe shughuli hii ya leo asubuhi. Lakini hawakuishia hapo. Nishukuru sasa kama mwakilishi wa kamanda wa polisi mkoa kwa uwezeshaji mkubwa aliotupatia wa zile laptop. Tutakuwa ni watovu wa shukurani kama hatutaliona hili. Mimi Bwana Yasini na shirika lako la Kivulini nakushukuru sana. Sasa nije kwa yale ambayo nimetumwa kuyasema. Natoa taarifa ya utendaji kazi wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza kwa mwaka 2016 hadi mwaka 2019. Utangulizi. Dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza lilianzishwa mwaka 2011, ambapo kufikia mwaka 2019 huu tuliomo sasa, jumla ya madawati 10 yalianzishwa kwa lengo la kutoa huduma kwa wahanga wa vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Hata hivyo, watendaji wa madawati haya ambao ni askari polisi, baadhi yao wamepata mafunzo maalum ya namna kuhudumia wahanga wa vitendo vya ukatili wa jinsia, japo mkoa unaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba watendaji wote wa dawati hili wanapatiwa mafunzo ili waweze kutoa huduma bora kwa wahanga. Usimamizi na ufuatiliaji wa utendaji kazi wa dawati. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza amekuwa anasimamia kwa karibu madawati ya jinsia na watoto kwa kufanya yafuatayo: kufanya vikao na askari ambao ni watendaji wakuu wa dawati la jinsia na watoto, ambapo aliweza kufahamu utendaji kazi wao, changamoto walizonazo na muono mbele wao katika kushughulikia masuala ya ukatili. Aidha, ilibainika kuwa kesi za dawati la jinsia na watoto zilikuwa zikipelelezwa na askari wa upelelezi mdogo. Kule vituoni kuna askari wanaofanya upelelezi wa mdogo, mara nyingi nao wanaovaa uniform wa kawaida, hao sio wapelelezi. Na alichukua hatua stahiki, na sasa kesi hizo zinasimamiwa na wapelelezi wa wilaya, kwa maana ma OCCID, wakishirikiana na askari wa dawati. Pili, hapo awali kitengo cha dawati la jinsia kilikuwa kinasimamiwa na wakuu wa madawati, lakini kwa sasa madawati hayo yako chini ya usimamizi wa RPC, kwa maana kamanda mwenyewe wa polisi wa mkoa, RCO, afisa mpelelezaji mkuu wa makosa ya jinai wa mkoa, OCDs, wakuu wa polisi wa wilaya, OCCIDs, wakuu wapelelezi wa wilaya. Watu hawa wamekuwa karibu sana na kesi za ukatili wa kijinsia na wamekuwa wakiziwekea mkazo na kuhakikisha kwamba zinashughulikiwa ipasavyo ili kupata matokeo chanya. Tatu, kumefanyika midahalo kadhaa na taasisi nyingine zinazofanya kazi kwa karibu na dawati la jinsia na watoto kama vile waendesha mashtaka, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, mahakama, walimu, kwa maana hapa wale wa shule za msingi na hadi wale wa sekondari, madaktari kwa ngazi zote, kwa maana ya dispensaries na hata hizi hospitali kubwa, Na taasisi hizo za kiserikali kama vile hawa wadau wetu muhimu hapa Kivulini, Plan International, Wote Sawa na Kiwohede, nikiwataja kwa uchache tu. Vile vile namba 4, kufanya vikao vya mara kwa mara na askari wapelelezi wa kesi za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ili kutoa msukumo wa kesi hizo na kushughulikiwa kwa haraka, kushughulikiwa kwa haraka. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jedwali tumeliandaa la kuonyesha takwimu ya makosa ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka huu tuliopo, hadi kufikia mwezi Juni 2019. Nitasoma kwa sababu yako kwenye jedwali na ni bahati mbaya sikutoa nakala za kutosha, vinginevyo ilikuwa ni lengo letu kwamba kila mmoja wetu angekuwa na nakala hii, kwamba ninapozungumza hivi anakuwa anaiona kwa wepesi wa uelewa. Kuna mwaka 2016 makosa yaliyoripotiwa yalikuwa jumla ni 1165. Data nyingine kwa sababu dawati hili lilikuwa bado halijaanza kufanya kazi, kwa hiyo hatukuweza kuzipata. Kwa hiyo kwenye hilo jedwali hamtaweza kuziona hizo. Mwaka 2017 makosa yaliyoripotiwa yalikuwa ni 1287. Yaliyopelelezwa yalikuwa ni 1200. Yapo yaliyopelelezwa lakini yakafungwa kwa sababu mbalimbali, kukosa ushahidi na mambo mengine kama hayo. Yalikuwa ni makosa 9. Hao majarada yake yalifungwa. Yakapelekwa makosa 59 na yaliyopata mafanikio mahakamani yalikuwa ni makosa 19. Hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2017. 2018 makosa yaliongezeka, yaliyoripotiwa yalifikia 1683. Yaliyopelelezwa yalikuwa ni 1263. Kwa hiyo yalikuwa chini ya upelelezi, lakini yaliyofungwa baada ya kupelelezwa na kubainika kwamba hayakupaswa kuendelea na sababu nyinginezo kama hizo yalikuwa na 142. Yaliyofikishwa mahakamani yalikuwa ni 278 na makosa 36 yalipata mafanikio mahakamani kwa wahusika kufungwa, kupata hukumu ya kupata adhabu mahakamani. Kwa mwaka 2019 makosa yaliyoripotiwa vituoni mwetu jumla yalikuwa ni 1012. Kwa hiyo utaona kwa mwaka huu makosa yamepungua kwa sababu hizi ni data za kuanzia mwezi Januari hadi mwanzoni mwa mwezi Juni. Kwa hiyo mwaka bado unaendelea. Yumkini data hii itakuja kuongezeka zaidi kwa sababu mwaka bado haujaisha. Ambao yako chini ya upelelezi ni makosa 865. Hakuna makosa ambayo yameshafungwa, majarada ambayo yameshafungwa, lakini yamefikishwa mahakamani makosa 147. Na kuanzia mwezi Januari hadi mwanzoni mwa mwezi Juni tayari tulishakuwa na mafanikio ya jumla ya makosa 20. Namba 5, katika kuhakikisha tunawajengea uwezo watendaji wa dawati au wapelelezi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limeweka mpango kazi wa vipindi vinne kwa kila baada ya miezi mitatu vya kuwajengea uwezo kwa kuendesha mafunzo kazini, tunasema ni on job training. Kwa hiyo vipindi hivi vinaendelea, vipindi vinne ndani ya miezi mitatu vinakuwa vinaendelea, mafunzo hayo yanaendelea, on job training. Uboreshaji wa miundombinu, rasilimali fedha na vifaa kwa ajili ya dawati la jinsia na watoto.
Polisi Mwanza imeendelea kuwatambua na kushirikiana na wadau werevu ili wasaidie kuchangia kwa hali na mali kutatua changamoto zinazokabili madawati. Kwa mfano, kuwepo kwa kitengo cha One Stop Center iliyoko hospitali ya Sekou Toure ambayo imekuwa ikitoa huduma kwa wahanga wa ukatili, ambapo mhanga anapata huduma zote katika paa moja, akiwepo daktari, akiwepo afisa ustawi wa jamii na afisa wa polisi, yaani ndani ya paa moja kama tulivyo hapa. Hawa watu wadau wote muhimu wanakuwapo hapo, alafu mhanga anapata ile huduma anayohitaji. Kwa hiyo hii inafanywa makusudi na inaondoa usumbufu na ucheleweshaji wa kupata huduma kwa mhanga. Sambamba na hilo, asasi isiyo ya kiserikali ya Kivulini, wadau tulionao hapa, ilitoa kiasi cha shilingi 1,200,000, ambapo wilaya ya Nyamagana ilipatiwa shilingi 600,000, wilaya ya Ilemela ilipatiwa shilingi 300,000 na wilaya ya Misungwi ilipatiwa shilingi 300,000. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kufuatilia kesi za ukatili wa kijinsia na watoto na kushiriki katika kutoa elimu ya masuala ya mimba na ndoa za utotoni maeneo ya shuleni na kwenye jamii kwa ujumla. Hata hivyo, kumefanyika uboreshaji wa ofisi za dawati la jinsia na watoto wilaya ya Misungwi, mimi nikiwa shuhuda, kwa kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali kwa kuweka grili, kupaka rangi na plasta. Hivi sasa, ndugu wajumbe, mkienda pale Misungwi, ofisi ya dawati la jinsia na watoto, ukienda pale Misungwi utaiona iko katika muonekano huo, na ni kwa mchango mkubwa wa mdau wetu tulionaye hapa Kivulini. Kushirikiana na viongozi wa jamii na kiserikali kuanzia ngazi za mitaa, Polisi Mwanza imekuwa ikiwaalika na kuwapa mafunzo viongozi wa kijamii, mfano watendaji kata, viongozi wa dini, wenye viti wa serikali za mitaa na wasaidizi wa kisheria, kwa lugha nyingine tunasema paralegal, wa maeneo husika juu ya namna ya kushirikiana na jeshi la polisi katika kupambana na ukatili wa kijinsia na watoto katika maeneo yao. Zoezi hili limefanyika mara mbili kwa mwaka kwa miaka ya 2018 na mwaka 2019. Kufanya midahalo mbalimbali na viongozi wa kijamii kama maaskofu, wainjilisti, mapadri, mashehe na maimamu ili kuweza kubaini namna ukatili unavyotendeka katika maeneo yao na kuwapatia namba za simu za uongozi wa polisi ili watoe taarifa kwa haraka pindi ukatili unapotendeka. Mwaka 2018 mara tatu na mwaka 2019 mwaka huu tuliopo mara moja. Kwa kifupi, maazimio yaliyofikiwa mwaka 2018 au mwaka 2019 yametekelezwa na kufanikiwa kwa 76%. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
BMG pamoja daima.